Bana, hiyo ndo mtu sasa. Sasa hivi ni mtu na mtue au vipi? Mistari mikali kabisa, ngoma kali kabisa, inaleta Uhispaniola fulani, inaleta uwindi, ubongo, afu kumbe mzigo kutoka Mwanza. Mbweni pale.
Creativity kaka, creativity ndio iko hivyo.
For sure. Hongera zako sana kakaangu, mziki wako ni mzuri sana, unatufikirisha sana, unatufanya tuache kwenda kupiga masanga, tufikirie kwanza huwa anamaanisha vitu gani.
Nashukuru, nashukuru.
Ni jambo jema sana kusema za ukweli. So hongera zako binafsi.
Nashukuru.
Mimi nimependa watu walioamua kuwashirikisha.
Yeah.
Ni watu ambao pia naweza nikasema wameipush Kitaa Rejects kwa sababu ni kila ngoma huwezi uka
Yeah.
Yeah.
skip.
Yeah.
Noma, mziki mzuri.
Sana.
Wamesaidia kiukweli, mchango wao ni wa thamani sana.
Si ndio? Hongera pia sasa hivi umeingia kwenye production mara chache sana.
Yeah.
Mimi nilikuwa sija kusikia sana ukisema kwamba umeproduce mwenyewe kila kitu na vitu kaa hizo kwenye ile goma kwa mfano ambao tutafunga nalo show hapa.
Yeah.
Lakini sasa kabla hatujafika kuiongelea hiyo kidogo kwenye side ya uproducer na vitu kaa hizo, itakuwa ni vibaya sana tukisema tunaondoka hapa kama brother ambao umekuwepo kwa muda mrefu kwenye game, haujatia neno kwa hiki kinachoendelea kati ya Mbosso na Diamond, kurushiana maneno hivi as a brother.
Yeah.
Nadhani utakuwa umekutana navyo hizo mambo.
Yeah.
Huyu kusema bwana kama vipi mimi sasa hivi sitaki credit wala shukrani ya dash dash yoyote, yani imekuwa personal sana hiyo. Huyu kuongea hiki ni sababu ni kwamba tu fulani amehusika kwenye melody, fulani kahusika kwenye uandishi wa fulani. Kwa watu ambao walikuwa kama brothers kwenye game, haijaisha hata miezi miwili toka mmoja atoke kwenye lebo ya Wasafi, namzungumzia Mbosso, yanakuja maneno kama haya, inafika hatua ambayo inaonekana kabisa kwamba watu kweli wana ugomvi kweli kweli.
Yeah.
Kama brother unaweza kuongea kitu gani kwa hawa wadogo zako, lakini pia kama brother unaipokeeje kitu kama hiyo ikija public kama hivyo kwa watu sasa?
Nachoweza kusema tu kwa haraka haraka ni kwamba nimesikitishwa na kinachoendelea na nachoweza kuwashauri ni wakumbuke walikotoka, kisha wamlani shetani. Basi.
Na Baba Levo namshauri nini katika hilo? Maana inaonekana yeye ndo kama mzizi wa hili.
Chanzo.
Baba Levo, nakumbuka wakati Chino anatoka, Baba Levo kuna maneno alisema, mimi nikahoji haya maneno yana endorsement ya mabosi zake.
Alisemaje?
Alisema asijazwe upepo akaja kuonekana kwamba yeye anataka kushindana na Diamond.
Yes. Nikauliza haya maneno yana endorsement ya wakubwa zake, kwa sababu nilishangaa kuona wakubwa zake wako level ya mbali kabisa. Wao wanakuwa wanataka kujihusisha na mtu mdogo ndo anataka kuja na nini. Nikatumiwa chawa, wakanijibu kwamba wewe kwa nini humjui Baba Levo? Ndio jibu ambalo nilipata hilo. Kwa hiyo mimi ambaye simjui Baba Levo, nimeona ambacho kimefanyika hivi sasa tena kwa kupitia Mbosso. Na washauri tu bana, wamwache shetani apite. Au sio bana? Kifuatacho hivi sasa EastAfricaRadio, ngoma mpya. Mimi ni producer siku hizi natengeneza midundo, kuna ngoma mpya inaitwa Freedom ambayo ni ya Noxy akiwa amemshirikisha AY kwa mara ya kwanza.
Ndio. Freedom. Yes, saya. Kwa mara kwanza inalia hapa.
Noxy anajua kama AY yupo humo ndani?
Hajui.
Kweli?
Tunamsurprise hewani.
Hii ni exclusive.
Yaani naye atakuwa anasikiza sasa hivi.
Kama atakuwa, twende.
Shout out to Connie Berry by the way, Black Medusa. I see you.
Kuna wasanii wengine mpaka hata hajui kama wako katika album mpaka leo. Kama Keti Ntshangase yule South Africa hajui.
Bana. Du. Na kwenye album yumo.
Yuko katika album.
Tuanze na
Karekodi long time, miaka kama sijui 10, 12 iliyopita kwa yuko Bongo.
si ndio?
Yeah.
Tuanze kusikiliza hapa moja moja. Tuanze na Fuego kwa sababu nimeona beat yake hapa ilikuwa inapigwa muda sio mrefu hapa na Palimaster.
Sure.
Fuego umefanya na Lodize, umefanya na Maua.
Yeah.
Imekuwa ikizungumziwa sana. Nilikuwa nakwambia hapa kwamba kuna juzi sijui siku tulikutana tulikuwa nikakwambia kwamba kwenye picha zako nyingi ukiposti pale comment watu wanaweka mistari sana ya Fuego.
Yeah. Yeah.
Nadhani utakuwa umekutana nayo.
Yeah.
Nadhani umewagusa kwa namna moja ama nyingine ile unaozungumzia kwamba unakuta kuna bibi mkubwa ambaye akumbuka ilipigwa busu.
Yeah. Anakumbuka busu wa kwanza alipewa na nani? Lakini amezaa binti kicheche ambaye hajui boyfriend wa kwanza ni nani. Boyfriend wa kwanza hamjui.
Bana. Umeona maneno kama hayo humo ndani, umeongea vitu vingi sana mle ndani.
Yaani bibi mkubwa kanyooka kiasi kwamba anakumbuka kisi ya kwanza.
Nani alimpiga?
Lakini kaenda kujifungua binti huyo ni kicheche kiasi kwamba hajui boyfriend wa kwanza ni nani.
Nani?
Da, kumbukumbu hazipo.
Kavurugwa kiasi hicho.
Ulikuwa unaongelea vitu gani humo? Ujumbe gani ulikuwa unawapelekea washikaji zako?
Basically Fuego ni fire, like you know, ku unleash the beast within na nini, yani amsha amsha. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwenye hip hop ukisema mangoma kuanzia kwenye show ndio Fuego, kwa sababu yapo kwa leo tunawasha moto mitaa hii bana. Yes.
Si ndio? Bana Fuego hii hapa tuisikize.